Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Amma ba'd, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum? Bala ya Rasulallah, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Afshu salama bainakum tahabbtum wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu amemuua, amemuondoa huyu mama kwa kufa ili atuangalie sisi watu wa Kandaga tutakuwa na ujirani mzuri na watu wa Masange, ili atuangalie wale waliokuwa hawaswali wataanza kuswali swala tano, ili awaangalie wale waliokata udugu wataunga udugu, ili awaangalie wale waliodhulumu ardhi za wazazi wao watarudisha dhuluma ya ardhi zile, ili awaangalie wale walio hawajapeana mirathi toka wazazi wao wamekufa watarithishana mali zao, ili awaangalie wale walio na uchawi wataacha uchawi, ili awaangalie wanaofitinisha watu wataacha kufitinisha watu, ili awaangalie wasiowakubali wanawachuoni yale wasemayo wataanza kuwakubali wanawachuoni. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Muradi ni Mungu anataka akuangalie nani kwa kushuhudia mwanadamu mwenzako amekufa, iwe ni sababu ya kuacha baya ukaliendea zuri, na iwe ni sababu ya kuliona zuri na kuliendeleza. Angalia Mtume Muhammad aliposema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nisiwafahamisheni jambo ambalo mkifanya mtapendana? Kumbe msingi wa ibada zote kwanza yapatikane mapenzi. Yasingelikuwa ni mapenzi, Sheikh Mustafa, mimi katika bahati mbaya nilipata, sikupata taarifa kama alifiwa na nani, na mke wake. Nilipopata taarifa ya kwamba leo ni 40 yake, hata bila kunialika, yale mapenzi yalinifanya nakuja. Kwanza ni mzee wangu, mwana wa chuoni wangu, kiongozi wangu, ni baba yangu. Leo nimekuja kupata faida kwa sababu mapenzi. Ali Badawi yuko hapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alipowauliza masahaba akasema, bala ya Rasulullah, tufundishe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Angalia hapa waumini, hamuingii peponi mpaka muwe waumini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtaipata imani inayowafanya muende peponi mpaka muwe na mapenzi. Na hayo mapenzi yanawafanya mpate imani ya kwenda peponi hamtaipata mpaka muwe mnasalimiana. Afshu salama bainakum tahababtum, salimianeni, acheni kupitana kimya, salimianeni. Acha kufuata maneno ulioletewa ukakata udugu wa kutosalimiana. Salimianeni, sio kwa sababu umehisi fulani amenidhulumu. Hata kudhulumiwa kuna kufanya uende peponi. Afdhalul fadhail an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amma dhalamak. Katika kila linalokujia, Mtume Muhammad asema mtu bora katika watu bora mbele Mwenyezi Mungu hapa duniani na siku ya Kiyama, antasila man qata'aka, ni mtu mwenye kumuunga udugu ndugu yake, anayemwambia mimi na wewe kuanzia leo basi. Wewe unamwambia mimi na wewe kuanzia leo tutaendelea. Unatafuta kila njia ya busara na hekima mpaka ulainishe moyo wake. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Moyo umeumbwa kumpenda anayeufanyia mazuri na kumchukia anayeufanyia mabaya. Zidisha mazuri kila unapofanywa mabaya ili mtu akupende, uchume mapenzi kati yako. Sasa ndugu zangu, ikiwa haya mauti yamekuwa ni mengi kiasi hichi, dua za 40 zimekuwa ni nyingi kiasi hichi, Ni watu wangapi kwa sababu ya dua na mauti wamebadilika wakaenda katika maisha ya akhera? Kumbe huwezi kuingia peponi mpaka uwe muumini. Kumbe huwezi kufikia daraja ya uumini mpaka kuwe na mapenzi kati yako na mwenzako. Kumbe huwezi kuyapata mapenzi kati yako na mwenzako mpaka muwe mnasalimiana. Kwa nini wewe ulipodhulumiwa mpaka wa ardhi umeacha kusalimiana na mwenzako? Wewe nenda salimiana naye, yule atakuwa ni sababu ya kuto kukudhulumu mpaka wa ardhi. Wajua sulhu ni rahisi. Wakati mwingine mtu anayekudhulumu ardhi yako, muite ndugu yangu, hebu hii ndiyo ardhi tunaoitaka? Naam, hebu onesha mpaka wapi unataka. Anasimama mwenyewe pale anapopataka, basi unapabariki wewe. Unamwambia basi bwana, haya panda mti wako mwenyewe hapa. Bwana ndugu yangu, jambo limekwisha. Umepata eka zako mbili na mimi nimebaki na moja. Kinachovuna mazao mengi sio eka mbili, ni baraka. Watu walipohisi kuwa na mashamba makubwa ndio kuvuna sana. Ulimwengu ulipoingia hauna utu, wanajali vitu. Taghayyarat almawaddatu walikhaun wa qalla as-sidqu wa inqata'a ar-raja'u. Siku zimetuchukua zimetupeleka kwa watu ambao hawana utu, wanajali vitu. Sasa hivi watu wanauziana mabua. Sasa hivi mtu ana shamba kubwa hawezi kulimaliza lote, atamkodisha mtu. Sasa hivi mtu maziwa lazima yachanganywe na maji. Sasa hivi baraka zimeondoka, utu haupo. Mashamba yamekuwa mbali na wakaazi. Wazee wetu walilima shamba mbele ya nyumba, yule mtu mzima akisimama hapa analiona shamba lake, anaona liko salama, shakagua. Sasa hivi mzee shamba lake liko kule mbali, ukapewa uzee, huna uwezo wa kwenda, una wajukuu watukutu, vijana hawakusikii, mara shamba lako limelishwa na wanyama kule. Wewe unajiona wale wamekuonea, kumbe ulitengeneza mpango wa kuja kuonewa wakati ulikuwa kijana. Ulidhulumu ardhi. Waman dhalama shibri min al-ardhi, mtu anayedhulumu shibri moja tu katika ardhi. Shibri ni kipimo hiki cha dole gumba na kidole hiki. Tawaqahu Allahu ala unuqihi, atakujamvisha Mwenyezi Mungu katika shingo yake mdhulumishaji wa ardhi urefu wa ardhi saba. Ni kitambulisho cha siku ya Kiyama, utakivishwa wewe uwe unatambulika wakati Mwenyezi Mungu anahukumu wazinifu waende wapi, waongo waende wapi. Utakuta kwamba sasa wenye vitambulisho wale ambao wamedhulumu ardhi za wenzao. Utaona ni mtu amebeba jiardhi lenye urefu wa ardhi saba, kutoka ardhi moja kwenda ardhi nyingine ni urefu wa mbingu na ardhi, ndio unaipata ardhi ya kwanza. Utajiuliza swali la akili ndogo kama yangu, ukisema itakuwaje ardhi zote hivi mimi mfupi namna hiyo? Mwenyezi Mungu yafal ma yuridun, anafanya atakacho. Uwezo wa kukufanya uwe mrefu zaidi ya hivyo anao. Utabeba pale ukiwa ile mahshari ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ikutoe jasho. Wewe acha kuwa na mbinu za kwenda mahakamani. Hivi ndugu yangu Muislamu, umekwenda mahakamani, kila ulipolima zao ulilolipata umekwenda mahakamani ili umshinde au unayetaka kumdhulumu. Nyumba yako ulioijenga miaka nenda miaka rudi, hujaweka madirisha, yale ni maasi Sheikh. Umejenga nyumba kwa uwezo wako, mwaka huu umesimamisha ukuta, mwakani umetia bati, alafu kwa sababu unaona kuta nne zimesimama, dirisha ulioweka malengo hapa ndio dirisha pa kupitisha hewa, unakwenda kuziba na matofali, kusema ah, kwanza huko nyumbani kuna baridi, ngoja kwanza kukae hivi. Kumbe kipato chako cha kufanya nyumba yako iwe nzuri, mji watu tukipita tuseme Kandaga siku hizi kumejengwa vizuri, ni pazuri. Si tayari mtu umeenzi mji, umesababisha watu wapapende kwa uzuri wa mji. Wewe na nyumba yako ya zamani ile ile, madirisha umeweka yale yale, lakini kumbe pesa unazitumia mahakamani kwa sababu ya kudhulumu ardhi ya ndugu yako. Nyumba hauiboreshi, nyumba yako imefika mahala bado ina nyufa zikaingia wadudu. Watakapoingia nge wakauma watoto wako, wewe utapata madhambi kwa sababu umeyasababisha madhara maksudi, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuwa na pesa ukaboresha nyumba yako ikazuia wadudu wa hatari wasiingie, lakini pesa umekwenda kuzitumia kwa ajili ya kumdhulumu. Ndugu zangu, ukija katika 40 ukipatikana msiba, jitazame, mimi maisha yangu yakoje? Mimi sijasamehe watu fulani, Nikirudi hapa natakiwa nikasamehe watu. Mimi ninalima shamba langu, kasimame pale shamba lako lilipo, jiangalie, nina uwezo wa kulihudumia hili shamba lote? Sina uwezo. Lima kile kilicho uwezo wako. Uwezo wangu ni eka moja. Sio unajilazimisha kulima ekari 5, halafu ekari 5 una uwezo wa kupalilia ekari moja, mimea mingine ikaharibika na majani kwa sababu umeshindwa palizi, umefanya maasi wewe Sheikh. Wewe unajidhulumu wewe. Lima eka moja ndio uwezo wako, alafu wape watu wengine walime shamba lako libaki kwenye ubora, uone unaweza ukaishi na baraka ya kuvuna zaidi, kwa sababu wewe umetengeneza maisha ya kuunganisha watu. Lakini watu tumekuwa wachoyo tu, kila kitu pesa, ndio umaskini umezidi kuwa mkubwa. Kila kitu ni pesa siku hizi. Umevuna mashudu yako ya mbaazi, unataka uyauze. Ah, bwana wewe haya umefika wapi toka umeanza kufanya hayo mambo? Mwenyezi Mungu atupe fahamu za kurudi katika hizi ibada tunazozifanya, zitupe matokeo. Tusifanye ibada tu tukiambiwa mawaidha haya na kusifu wasemaji, halafu baadaye hakuna ulichochukua baada ya kuwasifu, ni hasara mbaya zaidi. Usikubali kuwasifu wasemaji bila kutazama yaliyosemwa. Je, uko nayo? Niwaombe radhi wazee wangu na walimu, kama kuna mahala tumeteleza katika kukosea, kwa sababu amesema msemaji mmoja, adabul kalam dalilu aqlika ya fata fandhur kalamak innahu almizan. E kijana, adabu ya maneno ni dalili ya akili yako, ubora wa akili yako ikoje. Basi angalia maneno yako unayoyasema, kwa sababu hayo maneno yako ndio mizani watu wanaokupima nayo. Niwaombeni radhi mahala tulipokosea, na kwa kifua cha wazee wetu hao tulionao, basi tutakuwa tumejitetea hasa tu katika kujifunza. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.